Naam, wasema na haya ni masala marefu yanahitaji ufafanuzi. Kwa ufupi tu ni kwamba suala la kutaamali na watu linategemea na hali ya wale watu. Kuna watu ni wapinzani, na upinzani wao utokana na ujinga, na ujinga dawa yake ni elimu, si kuwafokea watu, elimu. Kishaona kwamba hawa watu hawa ni wapinzani, walichukia hii dawa salafia, lakini hawa ni wajinga hawa, kuna mambo hawayajui. Sasa njia ya kuwasaidia ni kuwapa elimu, sawa, na sio kuwatukana, kwa sababu haitasaidia. Lakini kuna watu si wapinzani kabisa, na ujinga kwao upo au wajua kidogo. Hawa pia nao dawa yao wanahitajia elimu. Lakini wapo watu wachache ambao wajua, au kwa sababu ya shubuhati walizonazo waona wanachokisimamia ni haki na ni wapinzani wa dawa na duati katika batil. Kama kuna uwezo wa kuvunja shubuhati zao, fanya hivyo. Huna uwezo huo, basi kaa naye mbali. Lakini tunazungumzia hawa watu wa kawaida hawa ambao ndio wengi, jamahirul muslimin, awamul muslimin. Akiwa yule anaharibu kwa kuwa kawashika hawa, wewe watengeneze hawa, kaa nao kwa uzuri, waeleze dawa, mshike mmoja, mshike wawili, watakuita tu, hebu msikilizeni huyu anasemaje. Sasa wewe zungumza ile haki, wala ile zungumza ile dawa ilivyo kwa haki, kama wajua. Kama hujui, kaa kimya, tafuta anayejua, awaambie. Sasa hivi kuna wasaili, walillahi alhamd, watu wamekuwa ni wepesi wa kusikiliza masala haya na utata. Unataka kujua kitu, hebu msikilize huyu, msikilizeni tu. Watu wengine wameongoka kwa kusikiliza. Wangapi wamekaa wamesikiliza, no, hii ndio haki. Mtu akaishika haki, wala wewe hujaminyana kabisa, wewe mwambie sikiliza tu kutoka hapa mpaka hapa, sikiliza. Haya, wasemaje? Ah, kweli, lakini wajua nyingine hapa, sikiliza. Kila siku wajua sasa, wajua mashehe ashaanza kubadilika sasa. Lakini wewe uwezo wa kuminyana huna, sababu utafika utazungumza dawa salafi, lakini Saudia bwana, siku hizi bwana pombe nje nje, ma lahu dakhal, ma dakhalu biha, yani dawa salafia na kwamba pombe nje, mziki na nini. Kwa shekhe mmoja anasema alikwenda katika nchi za Msaudi, si nani, lakini nimsikia kwa akizungumza mahali hivi, lakini alikwenda katika nchi za Gharibu Afrika hizi, kazungumza muhadhara mpaka mwisho, wakati wa maswali asema kaja mtu mmoja muani, akasimama katika muhadhara yule, akaanza kuisema Saudia. Siku hizi Saudi Arabia kumekuwa wanawake na wanaume wasiochanganyikana huko, kuna pombe, mmeruhusu pombe na nyinyi maulama mmenyamaza kimya, kuna hivi na hivi. Akazungumza aliyozungumza, lakini zaidi aligusia swala la pombe, kwamba pombe Saudia imeruhusiwa. Akamwambia sasa sikiliza, awaambie wale watu walikuwa pale, mimi nitamdhamini huyu bwana tiketi ya ndege ya kwenda aende umra yani, sawa, lakini pia afanye ziara katika miji anayotaka mpaka labda kwenda Riyadh, usafiri wa kwenda na kurudi, mambo ya hoteli, chakula, kila kitu sawa sawa, lakini sharti moja tu, wakati tukitoka hapa abebe chupa ndogo tu ya pombe ili aingie nayo Saudi.
Ili tuone hicho anachokisema kwamba pombe Saudia imeruhusiwa. Unajua hukumu yake? Beba ile pombe, ingia nayo, si imeruhusiwa? Ah bwana, hapana, twende. Alafu mfano nchi ina watu milioni 40 au milioni 30. Wakatokea watu kama milioni 1 hivi au 500,000 wamepinda maklabu na nini na vitu kama hivyo. Je, ndio watahukumiwa watu wote? Hamjanielewa? Je, watu wote ndio watahukumiwa kwamba wako hivyo? Sasa nchi imebadilika, iko hivyo, hakuna kheri. Halafu ni khilafa ipi ya Kiislamu ukitoa al-khilafatu rashida? Pombe haikunywewa katika makasri ya kifalme. Hamjawahi kusikia kuna watu walikuwa ni magavana walilewa na wakaswalisha watu salatul fajri, alafu na kupiga rakaa 4 na alafu akatapika. Riwaya nyingine pamoja kwamba mambo mengine kadhib, akatapika kwenye kibula mihrabu pale, alafu auliza niwaongeze? Si mnasoma kwenye tarikhi, lakini dualu islamia sawa. Kwa hiyo mambo hayahukumuliwi na hivyo, na haina maana kwamba watu wanakubaliana na hayo kwamba dawa salafia ni si mwatetea wafalme, si au mwatetea si kwamba maamiri si kadha. Sasa hao sasa kama vile hawajui tarikhi ya Kiislamu au hawajui mawaqif za ahli sunna wal jamaa, kwamba sasa na sote tumekuwa hivyo, tumekubali mambo hayo. Hapana. Kwa hiyo kukutana na mambo kama hayo mtaani. Si nimefika fika vipi kwenye jambo hilo? Na swali lako lilikuwa tofauti. Istitrad, lakini kwa ajili ya faida. Nilikuwa nataka kusema kuwa huko mtaani kuna shubuhati nyingi, lakini utakuta labda mtu mwenye shubuha hiyo ni mtu mmoja au amewezesha wenzake, wengi wao ni wajinga. Mtu anakuuliza sasa, vipi kama mtu ana vichwa sita, sasa wakati wa kupaka, wakati wa udhu atapaka kipi? Utamjibu vipi? Mlete nimuonyeshe mahali pa kupaka. Si mtu anaweza kuuliza maswali kama hayo ili kusumbua tu, hajui chochote. Sasa kwenye Qur'ani sasa hivi wewe usio na papara, lakini wewe muulize maswali ya msingi kabisa katika dini. Wajua kitu fulani, je, na waqi al-Islam wajua? Waonaje nikakufundisha na waqi al-Islam, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hiki Uislamu wako unavunjika, shahadat an la ilaha illa Allah maana yake wajua. Yani uweza kumrudisha bi uslubin hakim, kama ilivyokuwa katika balagha, uslubun hakim. Mtu akule swali hili, muulize swali hili. Sasa ilikuwaje Adam akamoa Hawa? Ulitakaje? Ulitakaje? Kuna watu wauliza, nimeshakutana na maswali kama mtu akuuliza nani kafungisha ndoa? Sasa ni ule ujinga. Sasa aona kwamba kauliza swali kubwa kubwa kabisa. Kuna watu wa aina hiyo, ni watu wa kuhurumia sana. Ukimuuliza jambo la dini, Wasuudi bwana, Palestina bwana, wajua bwana Iran, basi yeye hana jambo, ataruka ruka huko, hajui chochote katika dini miskini. Kama ikiwa ni tabia yake kuropoka ovyo, achana naye tu. Lakini kama mtu aona kwamba huyu ataka kuelekezwa ajue dini, aelewe, tumuelekeze katika jambo la dini. Hawa wengine wanaofanya inad hawana dawa zaidi ya kuombea dua. Lakini muadhamu nas, na asilimia kubwa ya watu wataka kuelekezwa, tafuta jawu munasib ya kuelekeza watu. Na wao hawa duatul batil, hawa walinganizi wa batil, huwa wanajitahidi sana kufanya tamfiri kutoka kuwakimbiza watu kwamba hawa bwana, hawa bwana, uonekane kwamba kwanza wewe usalimii watu, wewe tabia yako ngumu, kazi yako wewe kutukana, kazi yako wewe kadha. Sasa Sasa wewe watakiwa uende kinyume na yale yanayoeneza kwa hawa awamu muslim, sio hawa awamu muslim, hawa wengine achana nao. Umeelewa? Hawa watakiwa waeleweshwe, wafahamishwe, utapata watu, utavuna tu. Na ndio maana dawa imekuwa hivyo, kwa sababu wale watu wengine waliosimama, watu wengine wako hivyo hivyo, hawajabadilika na ni wapinzani hivyo hivyo, lakini watu wengine katika wanaofuata wao wengi tu wamebadilika. Ah, huyu mbabishaji huyu. Kwa hiyo bwana, ile lisikushtue kwamba shekhe au imamu katika msikiti kazi yake kutukana, kusema wa vibaya masalafi na kuitukana dawa salafia. Usiwahukumu wale wengine wasiojua, wale wanahitaji dawa. Kutafuta namna ya kuwafikishia ujumbe ufike kwao. Katika watu 200 vuna hata kama watu watano pale, chukua wafahamu dini. Si kwamba kuwateka watu labda wafanye watumwa au kadha, kuongoza katika njia sawa, na wao watachukua wenzao. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, sio watano, wahidan khairul laka min humurin na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.